Tunazidi kuzungumzia utendakazi wa serikali ya utendakazi wa bunge la kaunti ya Taita Taveta, kunradhi hapo. Tukiwa naye Mwaluma Mjala na Omar Mohamed ambao Omar ni mwakilishi wa wadi wa sasa. Lakini tukianza nawe Mjala, kuna swala ambalo uliweza kulitaja kwa uchungu kuwa unasema bunge la kaunti la Taita Taveta limelegea katika kuwashirikisha wananchi katika mijadala ya bunge hilo kwa njia gani?
Kile kitu ambacho nitaongea kwa niaba ya Baraza la Wazee Taita Taveta na kwa niaba ya wananchi ni kwamba matumaini yetu kama wananchi wa kaunti ya Taita Taveta, tukiangalia katika National Assembly kuna ile sehemu ambayo huwa inawekwa ya wananchi wale ambao wangependa kuja kusikiza na kuona mijadala ile ambayo inaendelea, na pia katika kaunti hii, kwa sababu tunajua ndio mara ya kwanza kuonja tunda la ugatuzi, ni matumaini yetu kwamba kuona wakati huu ambapo tuko katika county government tuone kwamba pia wananchi wanashirikishwa katika hali ya kuchangia mijadala, kwa sababu huu ni wakati bora ambapo tunajenga kaunti yetu ya Taita Taveta, kwa sababu pia tungehitaji viongozi wale ambao tunawachagua kwamba waelewe zile challenges ambazo zinapata wananchi kule mashinani, kama jinsi ya kutengeneza sheria na jinsi pia ya kushirikisha maoni ya wananchi katika hali ya miradi ile ambayo itakuwa inapangwa kuhusu maendeleo ya kaunti.
Naam.
Mara nyingi tunapata kwamba challenges hata wakati ule wanaleta labda budget yao, wanashirikisha wananchi wakati wa mwisho, lakini ingekuwa vizuri wawe wanaelimisha wananchi mapema ili wananchi wao wanajua wakati wanapoenda kutenga fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, mwananchi awe amejua amechangia namna gani.
Naam. Naam, Omari, ni kweli kuwa mlikuwa hamhusishi wananchi ama ni kina Mjala hapa ambao hawakuhusishwa?
Mimi nitasema wananchi tumewahusisha, na kuna kuhusisha mara mbili. Kuna mara ya kwanza inatakana ifanywe na wale wizara ile husika yenye inaanza kuhusisha wananchi, alafu baadaye ichukue ile maoni ndio iweke kama ni sheria ama kama ni chochote, alafu ilete yetu kwa kaunti, bunge letu la kaunti. Ikileta kwa bunge letu la kaunti yamaanisha mara ya kwanza washahusishwa. Sasa sisi tuni kuenda kuthibitisha ya kuwa kweli haya ndo yale mambo mlihusishwa kweli na haya ndo kamilifu imekuwa. Na nafikiria mara nyingi tumegundua ya kuwa wananchi maoni yao ni tofauti, ni kwa sababu hawajahusishwa vizuri vikamilifu awali. Kwa hivyo inabidi sisi tufanye, tuende ile extra mile, tuende zaidi ya kile kiwango yenye tunatakikana. Tukiangalia katika bajeti, ukirudi kwa mwananchi unakuta mwananchi anakuambia labda mradi mdogo wa maji ndio alikuwa anataka maji itoke sehemu fulani mpaka fulani, mdogo tu itatumia milioni 2. Lakini ukiangalia kwa kaunti wao wanaiangalia kivingine, wanaandika sijui kuna mabomba yanatoka wapi. Kwa hivyo hawafikii yule mwananchi, na ndipo saa
Kwa hivyo ni kama yale malengo ambayo yako katika bunge la kaunti ni kama hayaoani na mahitaji ya wananchi.
Malengo yale yenye tunayo katika bunge la kaunti, sisi hususan ndio huwa tunahusisha mwananchi zaidi, kwa sababu tunamwambia sasa hii sheria ama hii bajeti saizi tunaipeleka bunge.
Naam.
Kwa hivyo sasa tumekuja kwa mara ya mwisho, nyinyi mtupatie maoni yenu. So sasa hapo ndo unasikia mwananchi anasema mbona mmeweka hii mradi wa maji, mbona hii nyingine katokea wapi hii? Kumaanisha kuanzia mara ya kwanza awali senye wizara husika ilikuwa inahusika haikushika yale malengo ya mwananchi kikamilifu.
Naam, Hassan Juma anaendelea kupata maoni ya wananchi kuhusiana na kile ambacho wanahisi kiongozi ambao watampigia kura ifikapo Jumanne ijayo atatilia maanani kwanza. Hassan, na kuona sasa umepata mama.
Mama nyumbani wakuone bana. Amba tuko Taita Taveta bana. Sasa ufisadi, afya, usalama, gharama ya maisha. Hebu tumbukiza.
Nichukue moja.
Chukua moja na utumbukize tuone. Uonyeshe watazamaji nyumbani kisha utumbukize.
Hii ndio mimi nachukua kwa sababu gharama ya maisha ni magumu mno.
Umesema umeweka kwa nini?
Nimeweka kwa sababu maisha ni magumu.
Magumu.
Maisha ni magumu sana. Unaona hata nimebeba wajukuu ndo hao. Maisha ni magumu, wanasema nyanya tununulie matunda, sina hata shilingi ya kuwanunulia.
Ati huna shilingi?
Sina hata shilingi ya kuwanunulia watoto.
Ningekupatia lakini hata mimi sina.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Haya, tumbukiza basi, tumbukiza. Ni baadhi tu ya wadau wapigaji kura wa eneo hili wanasema kwamba mama huyu anasema kwamba gharama ya maisha imemlemaza sana. Naam, Mama bwana Waziri Matiang'i anasema mkishapiga kura mwende nyumbani. Sasa
Sasa ni mrengo gani tutapigia? Unaniambia mawaziri.
Basi naomba uende ndio nimruhusu mwenzako apige kura.
Mimi nangoja uniambie mrengo.
Mzee, habari yako?
Nzuri babangu, umeshinda salama?
Nashukuru kabisa. Habari za huku?
Nzuri sana babangu, lakini gharama maisha imepanda sana babangu.
Hebu tumbukiza kwanza alafu tuongee. Tumbukiza kwanza alafu tuongee.
Hii gharama ya maisha imepanda na watu wamepata shida sana, unga imepanda, sukari imepanda, kila kitu kimepanda. Kwa hivyo gharama ya maisha imekuwa juu sana wapendwa.
Si kauli yangu hiyo mpenzi mtazamaji, bali ni kauli ya wapigaji kura hapa katika kaunti hii ya Taita Taveta. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mdahalo huu, tuelekea pita pita mzee, pita mzee. Bwana, ukishamaliza enda nyumbani bwana, eh? Ndio angalau wapatie wengine nafasi ya kuendelea kupiga kura. Zinzi Kibiku, na yapi huko katika afisi zetu kuu za barabara ya Mombasa?
All right, Hassan, thank you so much. Clearly, someone has so much energy this evening, but it is Kivumbi 2017. These are the election headquarters.